Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Picha za aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Wafula Chebukati ziliweza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya Wafula Chebukati yeye mwenyewe kuweza kuziachilia picha hizo, na picha hizi zimeweza kuwashangaza Wakenya kutokana na muonekano wa Wafula Chebukati, ambapo Bwana Wafula Chebukati anaonekana kwamba hayuko sawa kulingana na maoni ya Wakenya. Mwenyekiti huyo wa IEBC ambaye kulingana na muungano wa Kenya Kwanza na wafuasi wa Kenya Kwanza walisema kwamba aliweza kufanya kitu kizuri kwa kuweza kumtangaza Bwana Ruto kuwa mshindi chini ama katikati ama ukipenda amidst kukosana kwa wenyekiti wengine ama kwa commissions wengine wa IEBC kama vile akina Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wanderi. Aliweza kuamua kujificha kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuweza kumtangaza Bwana William Samoei Ruto kuwa ni mshindi. Lakini miezi 15 baadaye Wakenya walianza kuuliza Wafula Chebukati alienda wapi? Wafula Chebukati alienda wapi? Kwa sababu walikuwa wamesikia fununu kwamba Bwana Wafula Chebukati ni mgonjwa. Kwa sababu Bwana Wafula Chebukati alikuwa ameonekana anatembelea mkongojo, ili hali kipindi ambapo alikuwa kwenye ile kamati ama ukipenda IEBC hakukuwa anatembelea mkongojo. Picha hizi ambazo sasa hivi zinaendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii ambazo ziliweza kuachiliwa wikendi hii zimeweza kuwashangaza Wakenya kipindi ambapo habari zimekuwa zikienezwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwaka uliopita around mwezi wa 11 hapo Bwana Wafula Chebukati aliweza kuondolewa hapa nchini na ndege akachukuliwa kuelekea mataifa ya Europe ili kuweza kupokea matibabu, lakini familia yake hatukuweza kuona ikiwa inajitokeza kuweza kukataa madai hayo iwapo Wafula Chebukati aliweza kutolewa hapa nchini akachukuliwa kuelekea Europe kuweza kupokea matibabu, ama hatukuweza kuona familia yake ikijitokeza kuweza kukubali matokeo hayo kwamba Wafula Chebukati aliweza kutolewa hapa nchini. Picha hizi ambazo Wafula Chebukati yeye mwenyewe aliweza kuzitoa akisema kwamba enjoying the weekend filled with generation of love and laughter at our Sabata farm, family is a great treasure. Ukiweza kuangalia picha ya kwanza, Wafula Chebukati anaonekana kwamba yuko na mkongojo, yani yuko na fimbo ambayo inamsaidia kutembea. Alafu ukiweza kuangalia mashafu yake Bwana Wafula Chebukati anaonekana kwamba kama ni mtu ambaye amefura, amenona zaidi. Lakini kipindi ambapo alikuwa kwenye tume ya IEBC, picha kama hii hakukuwa hivi. Picha ya pili ndio hiyo. Bwana Wafula Chebukati anazidi kujisukuma na fimbo huku akiwa na watoto wake wawili pamoja na baba yake mzazi. Ukiweza kuangalia comments jinsi ambavyo Wakenya wanazidi kusema Wafula Chebukati anaonekana mzee kuliko baba yake mzazi. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Alafu kitu cha kushangaza, Wafula Chebukati baada ya kuweza kuona Wakenya wameweza kumtusi kwa kuweza kumkisia kwamba aliweza kumuibia Raila Odinga kura, aliweza kudeactivate watu wasije wakacomment. Wale wachache ambao walikuwa wamecomment aliweza kuwafungia hapo. Picha hizi za Wafula Chebukati zinajitokeza kipindi ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuwaambia wananchi kwamba kulikuweko Na habari kwamba William Samoei Ruto anazidi kuunda form ili kuweza kumteua Wafula Chebukati kama Chief Justice before the 2027 general election. After the 2022 general election, Wafula Chebukati aliweza kuonekana kama Mesaya, mtu ambaye aliweza kumuokoa William Ruto, mtu ambaye aliweza kumpea William Ruto ushindi, na watu ambao walikuwa wanamsifu kwamba yeye ni Mesaya ni muungano wa Kenya Kwanza, ambao walikuwa wanasema kwamba Chebukati ni hero. Lakini cha kushangaza, muungano huo wa Kenya Kwanza hujaweza kumpea hata kazi hata ya ambassadorial seat. Wameweza kumwacha hapo, huku wengine wakiwa wanasema kwamba Wafula Chebukati aliweza kutumika, sasa hivi ameweza kuachwa. Lakini kwenye kanda hii tunataka kuweza kuangazia kwa undani tuweze kujua, je, ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya Wafula Chebukati kuweza kuamua kwamba aamue kuchukua what we call a low profile, yaani aamue kutoonekana kabisa kwenye hadhara. Unajua kipindi ambapo umeweza kupea mtu ushindi, yaani kuna ule uhuru wa kuweza kutembea, mara uko Kisumu unaonekana uko Kisumu, mara uko upande wa Nairobi unaonekana uko Nairobi. Lakini Wafula Chebukati aliweza kuamua kuchukua what we call in English a low profile. We want to look deeper into that, tuweze kuona ni kitu gani ambacho kiliweza kuchangia Wafula Chebukati kuweza kuamua kujificha. Kabla ya hapo, niruhusu nikukaribishe kwenye hichi kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Karibu tusonge bila kupoteza wakati. Sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya Wafula Chebukati kuamua kuchukua low profile na kujificha, it's because Wafula Chebukati anaonekana kwamba yeye ndiye mtu mwenye aliweza kusababisha haya mateso ambayo Wakenya wanapitia. Wafula Chebukati is being considered as the causative of this oppression that Kenyans are going through. Yaani hata sasa hivi ukiweza kufikia Wakenya wawili watatu uweze kuwauliza, je, kando na William Ruto ni nani ambaye aliweza kusababisha mnapitia haya mateso ya kuweza kuongezewa ushuru, mateso ya dictatorship, mateso ya tribalism? Watakuambia mtu ambaye aliweza kusababisha ni none other than Wafula Chebukati. So ili Wafula Chebukati aweze kujiondolea hii aibu, aliamua kwamba ni heri aweze kujificha asije akaonekana kabisa, kwa sababu the moment akionekana anaonekana kama ni mtu ambaye ni msaliti, ni mtu ambaye aliweza kuamua kuwapitishia Wakenya mateso. Ikiwa wewe ni mtu ambaye unafuatilia mitandao ya kijamii, baada ya hizi picha za Wafula Chebukati kuweza kuzitundika yeye mwenyewe, Wakenya wengi waliweza kushare hizi picha, asua bloggers wa Kenya Kwanza wakijaribu kuonyesha kwamba Wafula Chebukati ana enjoy. Ukiangalia comments za Wakenya ndio utagundua kwamba Wakenya hawajaweza kuheal, hawajaweza kupona mtu kama mimi. Ukiangalia comments, vitu kama hizi za comments ambazo zinazidi kupita kwenye mitandao ya kijamii ndizo zinafanya Wafula Chebukati akaamua ni heri aweze kuchukua what we call a low profile, because he is now being considered as the causative of this oppression Kenyans are facing. Reason number 2 ambayo iliweza kufanya Wafula Chebukati kuweza kuchukua what we call a low profile, hata baada ya kuweza kumtangaza William Ruto mshindi, hata baada ya mrengo wa Kenya Kwanza kuweza kumtangaza kidogo, kuweza kumtangaza Bwana William Ruto kama mshindi, it's because unaona Wafula Chebukati akiendelea kutetea ushindi wa William Samoei Arap Ruto, eti kwamba aliweza kuibuka mshindi, sijui waliweza kumpea ushindi. Wakenya hawawezi wakakubali kwamba William Ruto aliweza kushinda uchaguzi kwa njia ya haki na huru. So Chebukati's defense of elections results cannot give William Ruto acceptance the way many thought. He is the person who made William Samoei Ruto the president. So Wakenya wawezi wakakubali kabisa yale matokeo ya kipindi cha uchaguzi. The reason number 3 na ya mwisho ambayo iliweza kuchangia Wafula Chebukati kuweza kuamua ni heri aweze kuchukua low profile, it's because hata wewe sasa hivi ukiweza kumwona Wafula Chebukati aidha akiwa na William Ruto, aidha akiwa na Gachagua, aidha akiwa na NCS katika hii serikali ya Bwana William Ruto, Wakenya wataanza kusema kwamba Chebukati ameanza kufundisha hii serikali jinsi ambavyo watakuja kuiba uchaguzi wa mwaka 2027. So Chebukati, if he comes out and start be seen with be seen, not seeing, be seen with Kenya Kwanza leaders, Kenyans will consider him as the face of Ruto's plans to steal 2027 general election, and he is the face of the rigging election. Yani, iwapo Bwana Wafula Chebukati ataonekana na kiongozi yeyote, Wakenya wataanza kusema Bwana Wafula Chebukati ameanza kuwafundisha watu wengine jinsi ya kuiba kura, jinsi ambavyo watakuja kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka 2027 umeibwa. As we speak sasa hivi Wakenya wengi wameweza kuchokeshwa na serikali ambayo iko mamlakani. Wakenya wengi wale ambao waliweza kumpigia Bwana William Ruto kura katika uchaguzi uliopita wamesema kwamba ifikapo 2027 hawataweza kurudia yale makosa ambayo waliweza kuyafanya kwa kuweza kumpigia Bwana William Samoei Arap Ruto. So almost 99% of Kenyans wanaamini kwamba ifikapo 2027 Bwana Ruto atapoteza uchaguzi. Kipindi ambapo wanaamini eti kwamba Bwana William Ruto atapoteza uchaguzi wa 2027 because of high taxation, because of tribalism, because of dictatorship, endapo Chebukati ataonekana na kiongozi yeyote wa serikali, bila shaka Wakenya wataanza kusema kwamba wameanza kuorganize kuiba kura za mwaka 2027. Sijui wazo lako ni lipi? Sijui wewe unasema nini kumuhusu Bwana Wafula Chebukati. Sijui wewe uko na wazo lipi kuhusiana na hizi picha ambazo ziliweza kutolewa zake Wafula Chebukati. Of course, Wafula Chebukati ni binadamu na maybe anaweza akawa mgonjwa, kwa sababu hata wewe utaweza kuwa mgonjwa, hata mimi naweza kuwa mgonjwa. Lakini hizi picha zimeweza kuogofya Wakenya. Hata wewe jinsi ambavyo unaziangalia, Bwana Wafula Chebukati anaonekana kama mtu mwenye amenona hapa, yani ni anakaa kama mtu mwenye alikuwa ameng'atwa na nyuki. Anaonekana kama mtu ambaye alikuwa ameumwa na nyuki. Amenona tena zaidi, ama ni kukula vizuri? Ama ni zile fununu ambazo ziliweza kutolewa kwamba alikuwa ametolewa hapa nchini, amekuwa airlifted kuelekea upande wa Europe ili kuweza kupokea matibabu, kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba kipindi kile Wafula Chebukati alikuwa under a critical condition. Je, unaona Chebukati yuko sawa ama Chebukati ni mgonjwa? Na kulingana na wewe, kando na hizi sababu ambazo nimeweza kukueleza, unahisi ni kwa nini, ni kitu gani ambacho kiliweza kumchochea Bwana Chebukati akaamua kuchukua a low profile after declaring William Ruto as the president? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi.